Sura ya 12 na mstari wake, sura ya 4 na mstari wake wa pili na 15. Alafu hiyo hiyo sura utaruka utaenda 35 na 37.
Wafalme wa Pili sura yake ya 4 mstari wa pili na mstari wa 12. Biblia inasema hivi: akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee.
Na mumewe ni mzee.
Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. 35 inasema hivi: kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja, akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara 7, na mtoto akafumbua macho yake. Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami. Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguu, akainama mpaka chini, mpaka nchi. Kisha akamchukua mwanawe akatoka. Elisha akamchukua mwanawe akatoka. Amen.
Amen. Pigie Bwana makofi kwa sababu ya neno lake. Ongeza yale makofi. Ongeza zaidi. Ongeza zaidi. Ongeza na vigelegele mbele za Bwana. Amen. Amen. Tumesoma katika kitabu hichi cha Wafalme wa Pili na tunasoma habari za mwanamke ambaye Biblia inasema alikuwa ni mtu mkubwa, lakini alikuwa na kipawa ambacho ni kipawa cha utoaji. Na huyu mwanamke aliweza kuwatunza watu wa Mungu. Somo au kichwa cha neno nasema usizike kwanza. Yawezekana kuna vitu ambavyo vimekufa, lakini usivizike kwanza.
Amen.
Wakati mwingi katika maisha unaweza kuona kitu hichi kimeenda kufa. Inawezekana inaweza kuwa ni ndoa, biashara, uchumi, kila aina ya jambo lolote inaweza kuwa unaangalia na unasema hakuna tumaini kwa hiki. Ninapotazama ninaona ya kuwa imefika mwisho. Lakini mchana wa leo Bwana anasema usizike kwanza, kwa sababu kunayo tumaini. Amen.
Amen.
Usizike kwanza. Biblia inasema ya kuwa kulikuwa na huyu mwanamke Mshunami. Na huyu mwanamke alikuwa ni mtu ambaye Mungu amembariki, alikuwa na kila kitu katika maisha yake.
Biblia inasema ya kuwa alikuwa na mume wake, alikuwa ni mtu ambaye Mungu ambariki kwa utajiri. Lakini siku moja kulikuwa na mtumishi wa Mungu nabii ambaye alipita katika mji wao ambaye ni Elisha pamoja na Gehazi. Kwa hiyo walipopita, kila mara Elisha angepita katika hiyo nyumba, pembeni ya hiyo nyumba yule mwanamke angemtazama na moyo wake ukaanza kumsukuma kusema ya kuwa huyu ni mtumishi wa Mungu, na kama ni mtumishi wa Mungu siwezi kukubali apite bila hajaingia katika nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao wanajua kupigania baraka. Huyu mtumishi hakuwa anabeba pesa au hakuwa na mzigo ambaye anaonekana ya kuwa amebeba vitu ambavyo ataacha katika ile nyumba. Lakini kitu ambacho alikuwa anapita, nadhani alikuwa anapita tu na Biblia, anapita katika ule mlango. Lakini yule mwanamke akasema ni vyema niongee na mume wangu ili tuweze kumkaribisha huyu mtumishi wa Mungu. Biblia inasema ya kuwa akaenda kaongea na mume wake. Alipoongea na mume wake akasema tuwakaribishe ili tuweze kuwapatia chakula cha mchana, chakula cha jioni ili waweze kuwa sawa. Halafu huyu mwanamke akasema sio chakula peke yake, akamwambia mume wake ni vizuri tujenge nyumba kule juu ya hiyo nyumba tuweke kiti na tuweke meza, tuweke taa na tuweke kitanda. Kila wakati anapopita huyu mtumishi asiende kulala kwa hoteli, asiende kulala barabarani, lakini alale katika nyumba yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nadhani mume wake akamwambia ndio, kwa sababu hilo jambo lilikuja likatendeka. Wakamkaribisha Elia. Elisha anakaa katika hali salama, hali ambayo anafurahia. Lakini Elisha alikuwa na roho ndani yake, anasema Mungu anataka nini nifanye katika nyumba hii? Kwa sababu sio bahati mbaya, huyu mwanamke, kuna wengi wanapita hapa, lakini moyo wake ukaona ya kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu na inapashwa niweze kuingia katika nyumba yake. Kwa hiyo chakula alichokuwa anakula, mahali alikuwa analala, ilianza kumpatia deni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtumishi wa Mungu anaweza kutembea hana pesa, unaweza kumzidi ukawa na pesa, ukawa na magari mazuri, anatembea na mguu, saa nyingine kiatu kinaenda pembeni, lakini anachobeba yule mtumishi ni kikubwa kuliko kile wewe unafikiria. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa na ufunuo. Watu wengi wanakuwa na ufunuo wakati wanaona mtu anatembeza gari kubwa, anasema kwa huyu nitapata kitu. Lakini huyu mwanamke akasema, ingawaje kazi ya huyu Elisha, kazi yake ni kupita hapa na mguu anaenda, na sijui kwenye anaendaka, lakini nitamkaribisha kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati unaweza kwenda ukatumika kanisani ukafanya kazi ya Mungu, lakini haujaona hata mtu anakuambia karibu kwangu. Kwanza anasema huyu ataniletea nini? Atanipa nini? Na mwingine anasema akikuja itabidi nipike kuku, sijui nifanye nini. Unakuwa na maswali. Lakini Biblia inasema ya kuwa siku baada ya siku alifanya hivyo. Kwa hiyo Elisha akaongea na Gehazi, tutamfanyizia nini huyu mwanamke? Amejitoa kwetu, amefanya kazi iliyo njema, kwa hiyo tutafanya nini? Gehazi akasema, toka tulipokuja katika hii nyumba, tunatembeleaga katika hii nyumba, sijawahi kusikia mtoto akipiga kelele wala akivunja sahani wala akifanya chochote. Humu ndani wamebarikiwa, lakini Ungetaka tukusaidie nini? Twende tukaongee na mfalme, twende tukaongee na serikali, au tufanye nini ambayo tunaweza kufanya kwa ajili yako? Umetutendea mema, kwa hiyo umegusa moyo wetu, lazima tuache jambo katika hii nyumba. Lakini yule mwanamke akasema, niko na kila kitu. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Unataka kubariki mtu, alafu yule mtu anakuambia niko na kila kitu. Akamwambia, kama niliwakaribisha, mimi niko sawa katika familia yangu, mimi niko na kila kitu, sitaki chochote kwenu. Lakini Elisha akaendelea, akamwambia, ungetaka tukufanyie nini? Gehazi akarudi akasema hakuna mtoto. Kwa hiyo akamwambia Gehazi akasema hana mtoto na bwana yake ni mzee. Vitu viwili, amebarikiwa sana, yuko na kila kitu, lakini hana mtoto na mume ni mzee. Kwa nini inasemekana ni mzee? Kwa sababu hana mtoto na huyu mwanaume ambaye ni mzee hana uwezo wa kumzalisha, kwa sababu nguvu zake zimeenda chini. Kwa hiyo hata kama mtoto anatakikana apatikane, hatapatikana kwa sababu aliye karibu yake ni mzee. Bwana asifiwe. Najua wanaume wengi wanasema mimi hata nikikuwa na miaka mingapi naweza kuzalisha. Inategemea. Especially kwa hichi kizazi ambacho tunacho. Unapofika miaka 50, 60, watu wanapata magonjwa ya sukari, watu wanapata ugonjwa wa pressure, anapokunywa madawa nguvu inaenda chini. Kwa hiyo inaonekana huyu mama yuko sawa, Bwana yuko na kila kitu, lakini ni mzee. Inawezekana uzee umezidi mahali ambapo panafaa ili apate mtoto. Unaweza kutaka Mungu akubariki katika maisha, lakini kuna uwezekano unayekaa karibu na yeye akawa na shida ili usifikie baraka yako. Kwa sababu huyu mwanamke hata kama angelitaka apate mtoto, lakini aliyekuwa karibu yake hakuwa na uwezo wa kumzalisha. Kwa hiyo Elisha akasema, nitieni yule mzee aje. Biblia inasema kuwa mzee akakaa kwenye mlango, akasimama kwenye mlango. Aliposimama kwenye mlango, Elisha akasema, mwaka kama na huu na mwezi kama na huu, mwaka ule unaokuja na mwezi kama huu utakuwa na mtoto. Mtoto atasikika katika hii familia. Ni jambo ambalo ni la kufurahisha kwa mtu ambaye amekaa miaka mingi hana mtoto, lakini huyu mwanamke hakufurahi. Akamwambia, najua wewe ni mtumishi wa Mungu, najua umepakaliwa mafuta na Bwana, lakini mtumishi wa Mungu, sije hapa kunisemea uongo. Naomba kama nilitenda wema, achana na wema wangu, lakini usikuje hapa kuongea vitu ambavyo sio kweli. Kuna wakati Mungu anakuwaga analeta baraka ambazo mtu akiangalia anasema sio kweli, ni uongo. Kwa sababu anapoangalia njia zake, mapito yake, anasema hiki mimi sitafikia. Kwa hiyo kuna Mungu ambaye analetaga baraka ambazo kwa ndoto ya maisha yako haujawahi kuwaza wala kuota. Huyo ndiyo Mungu. Biblia inasema ya kuwa huyu mwanamke akasema, msinikwaze, msinikwaze. Kwa hiyo Elisha akatoka akaondoka. Akasema, nimeongea, mimi ni mtumishi wa Mungu, na kwa sababu ni mtumishi wa Mungu nimeshamalizana, na ninajua ya kuwa huyu mama alitulea, Huyu mama aligusa mioyo yetu. Kwa hiyo lazima tumuite Mungu afanye kitu katika maisha ya hii nyumba. Biblia inasema ya kuwa baba mzee akapata nguvu na mama akabeba mimba na akapata mtoto. Na alipopata mtoto, Biblia inasema ya kuwa mtoto akaendelea kukomaa. Mtoto anakuwa katika hali ambayo wazazi wanafurahia. Wazazi wanasema ndani ya nyumba kulikuwa hakuna kelele ya mtoto, lakini tulipata mtoto. Leo tunaitwa wazazi. Tulikuwa tunachekwa ya kuwa sisi hatuna kizazi, lakini Bwana alitukumbuka. Kwa hiyo furaha ikaingia ndani ya nyumba. Walipokuwa wanatembea, wangetembea na mtoto wao, wangefurahi na mtoto wao. Biblia inasema ghafla mtoto akaanza kuumwa. Mtoto anaambia, alikuwa na baba yake, akamwambia baba, kichwa kinauma, kichwa kinaendelea. Mtoto akaenda kwa mama yake. Mama anakamata mtoto, anamkumbatia, anamuombea, lakini maombi hayafiki. Mtoto anaendelea kuwa tabani. Bwana tusaidie.
Amen.
Kuna wakati maishani unaweza kufunga, unaweza kuomba, unaweza kufanya chochote, unatoa mbegu, unatoa sadaka, unatoa 1 ya 10, lakini kile unachokiombea kuliko kisimame, unaona kinaendelea kwenda chini. Unamuuliza Mungu, mbona nimefanya mambo haya yote lakini hakuna kitu kinatokea? Mbingu inaweza kusimama na kunyamaza, lakini Mungu akisema kisikufe na hakitakufa.
Amen.
Bwana asifiwe. Unajua, unaweza kutaka unabii. Nafikiria huyu mwanamke alikaa mahali atafute manabii wamtabirie mtoto atakufa au atakufa. Aliomba sana, akapiga magoti, alipeleka mtoto popote, lakini mtoto, Biblia inasema jinsi saa ilikuwa naenda ndio vile mtoto anaendelea kuwa tabani. Hakuna kitu kigumu maishani kama hiyo. Wakati ambapo unajitoa kwa Mungu, wakati ambapo unamtumikia Mungu, lakini unaona mambo yako hayako sawa. Ni wakati mgumu katika maisha. Ni wakati ambapo ni wa aibu, kwa sababu wakati ambapo mambo yako hayafanikiwi, hata watu wengine wanaanzaka kukudharau. Ni Mungu gani anayemtumikia? Ni Mungu gani ambaye anajitoa kwake? Ni wakati ambao ni kama ni wakati wa giza, ambapo unatafuta hata mwangaza uangalie, hakuna mwangaza. Kwa hiyo huyu mama anasema nilikuwa tasa, nilikuwa sizai, lakini mtumishi wa Mungu anapita anasema nitapata mtoto, lakini kile ambacho alichokitabiri kuliko kuwa baraka kinaanza kuwa shida katika maisha. Biblia inasema ya kuwa mtoto akafa. Kumbuka nabii ametabiri utapata mtoto. Kwa hiyo kama alitabiri, huyu mtoto ametoka kwa Mungu. Na kama mtoto ametoka kwa Mungu, Biblia inasema baraka ya Mungu haina machozi. Lakini sasa mtoto amepatikana, kuliko mtoto akue, mtoto anakufa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni vitu vingapi ambavyo ulizani ya kuwa Mungu amekupatia, lakini jinsi unavyoona, ulifungua duka ya kwanza imekufa, ukafungua ya pili ikakufa, na hata leo uko na ya 8, na unapoangalia unaangalia ni kama vile hakuna tumaini. Lakini mchana wa leo nataka kukuambia, Ushafika mahali pa kama hapo, umesikia kabisa hapa, hii ni shirika inasaidia watu fulani, lakini sasa ile wewe unaendaka tu wa mwisho, wanakwambia bimebadilika, usizike, usizike kwanza. Wanaweza kufunga huu mlango, Mungu akafungua mlango mwingine. Wanaweza kusema haitawezekana hapa, lakini Mungu akaleta mahali pengine. Kwa hiyo usizike kwanza. Biblia inasema ya kuwa mama mtoto amefariki, akachukua yule mtoto. Unajua wanawake wanapoona matanga kitu cha kwanza wanapigaga kelele, lakini huyu mwanamke hakupiga kelele. Bwana asifiwe. Kuna nguvu ya kunyamaza, kuna nguvu ya kutokuongea. Kuna wakati Mungu anaweza kuruhusu uongee na kuna wakati Mungu anakuambia nyamaza kimya. Kwa hiyo hii wakati huyu mwanamke Mungu anamwambia nyamaza kimya, usiongee. Mwanamke anaambiana, munitengenezee punda ili niende nikamuone nabii. Mume wake anamuuliza, kuna nini kule kwenye unaenda? Juu sio siku ya kukutana na nabii. Akamwambia nataka tu kwenda kumuona. Bwana asifiwe. Huyu ni mume wake, anakaa na yeye, analala pamoja na yeye. Huyu mtoto ni mtoto wao pamoja. Lakini mwanamke alipochukua yule maiti akasema, hapana, ninajua ya kuwa Mungu ni mwaminifu, sitaongea na sitapiga kelele, kwa sababu ninajua baraka ya Mungu hailetagi machozi, kwa hiyo sitalia. Inaonekana imekufa, lakini kuna tumaini. Akanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Akanyamaza kimya, hakupiga kelele. Kwa nini mwanamke hakupiga kelele? Alijua nikipiga kelele watakao kuja kunisaidia ni wale wanakuwaga kimbelembele. Ushaona unapata matanga, kunatokea mtu mwenyewe anataka kujifanyisha makazi, kila kitu, asonge bugali, afanye hiki, apange, afanye, ni kama anafurahia. Siku nyingine watu ulikuwa huna matanga, hakuna siku alikujaga hata kwa kuoshea nyumba. Lakini ngoja, ushaona watu kama hao wa mama matanga au wa baba matanga, hawana hata urafiki na ile familia, lakini ataenda kulala pale kila siku ili mradi wasonge bugali ya jioni, akule pale, akunywe chai pale, atokaki yeye, anakuaga tu yuko pale. Watazika saa ngapi? Watazika siku fulani. Tuko tu. Yuko pale, yuko tayari, anatafutaga hata manguo za matanga za black, anaenda pale, anaonekana yuko sawa. Sasa huyu mwanamke akasema, ninajua kuna watu ni wazuri sana, wakisikia matanga wao ndio wanatokelezeaga kutaka kufanya kila kitu cha matanga juu twende tukazike. Sitapiga kelele juu hawa watu wakikuja watasema tayarisheni mtoto, hakuna mahali tutapeleka mochari, twende tukazike. Mtoto wangu sio wa kuzika. Akasema sitamzika na sitapiga kelele. Bwana asifiwe. Kuko vitu vingi vimekufa katika maisha, lakini watu wengi wanadhani wakati ninapopiga kelele ndiyo chanzo cha mimi kile kilichokufa kiweze kufufuka. Unasababisha kiendelee kufa zaidi na kioze. Mwanamke alijua hii siri, sitaongea, sitasema kwa watu, nitanyamaza. Shida ni yangu na mtetezi ninayemjua ni Mungu. Wakati mwingine unapoenda kwa watu, acha nikwambie, kuliko wakuongelee vizuri ndio ataanza kukusimanga wewe mwenyewe ulileta shida. Unawalilia mbele yako, unawaonesha. Ni wakati kama ule wa Yesu. Yesu anawafuata wanafunzi, anawaambia ya kuwa mbona mnalala? Niliwaamini, nyinyi ndio marafiki zangu. Nilisema mkeshe pamoja na mimi, kwa sababu kile ninachokiona, ninaona mateso ya msalaba, Ninaona kubakia uchi, kupigwa, kufanywa kila kitu. Lakini alipoenda kuambia wale watu kuliko kusimama na wao, wanafunzi walilala usingizi. Biblia inasema alienda mara kadhaa, mara ya kwanza, mara ya pili, anaenda nakutana, wanalala. Mwishowe Yesu aliwaangalia akasema, hii kazi ya kwenda na kurudi hapana. Alienda akapiga magoti, akaanza kumlilia Mungu. Sio kila kitu cha kuongea na sio kila kitu cha kukimbilia mtu. Unaweza kumkimbilia mtu ukamwambia akaenda mpaka kwa sijui W, akasema alisema hivi, namjua na kuwaka hivi, najua ndo hapo atajua we unakuwaka hivi. Unazania kama atakuwa msaada, unazania ya kuwa atakuwa ni mtu utamwegamia, kumbe hakuna cha kumwegamia. Mwanamke alijua hivi, hata mume wangu aliye hapa sitaongea, na nyamaza kimya. Mume anamwambia unaenda wapi? Anamwambia ninaenda kuona nabii. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiongee shida zako kwa watu, lakini mwambie Mungu. Mungu atawafanya watu wakusaidie. Unanyamaza usiwaambie, lakini unaenda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanamke akanyamaza kimya, akapanda farasi akaondoka. Wanamuuliza mambo yako sawa? Anamwambia mambo yako sawa, ingawaje ameacha maiti mnyumba. Hakuna moyo mkuu kama huo. Mungu atusaidie tu na huo moyo. Unatoka kwa nyumba umeacha maiti, umeacha kitu kimekufa, lakini anayekuuliza mambo yakoje, mambo yako sawa. Unatoka ndani ya nyumba uko mgonjwa, uko tabani, lakini mtu anakuona unamwambia niko sawa. Kwa nini unasema niko sawa? Ni kwa sababu ya imani. Najua imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Yanaonekana ni mazito, lakini natabiri kilicho chema ili niweze kukipokea katika jina la Yesu.
Amen.
Ndiyo sina kazi, lakini sitatangazia watu wote sina kazi. Ndiyo sina mume, lakini sina haja ya kuambia watu sina mume. Ninamwambia Mungu, Mungu atanipatia yule ambaye anafaa katika maisha yangu. Lakini unakutana mtu yuko tu kutafuta mume, ashatengeneza mazingira ya kutafuta wanaume, mazingira ambayo anavaa kanguo kafupi, matiti ametia nje, anasema anatafuta bwana. Watafutagi bwana kwa hiyo njia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanamke akasema sitaongea. Mchana wa leo nyamaza, mtu asijue shida yako, lakini Bwana akajue shida yako. Yeye ni Mungu wa huruma, yeye ni Mungu wa upendo. Haachagi mtu kuaibika, haachagi mtu kuingia katika shimo. Mwanadamu anaweza kucheka na wewe saa hizi, lakini nyuma ya mgongo anakuongea vibaya. Mwanadamu anaweza kukupatia moyo, lakini nyuma ya mgongo anakuona haufai. Lakini inua sauti yako, mwambie mwanaume Yesu ambaye hata kusema kwa watu. Nampenda Bwana kwa maana kwa umri niko nao toka nilianzaga kuomba maombi mengi sijasikia kama amenisema kwa watu. Hata wakati niko pabaya, hata wakati ambao sifai, ninapomwendea huyu mwanaume Yesu haambiagi hata yule mwenye yuko karibu yangu, haambiagi. Tunakujaga hapa kila siku maombi hapa, tunafunga, tunaomba. Utalia kando, ukitoka kile ulichomwambia hautakisikia kwa mtu. Kile ulichomwambia hautasikia wakikutangaza, asema ndio ule maisha yamemshinda, alikuwa anaongea. Sijasikia Mungu anasema Esther maisha yamemshinda, Biblia imekufanya. Ninapolia ananitia moyo, ananiambia Esther, angalia mbele, mimi ni Mungu. Lakini hata nisema.
Kwa hiyo mchana wa leo nakupa moyo, hata kama unaona kimekufa, acha kuambia watu. Kuna watu ambao wako hapa, akiwa na kashida ataambia kuku na ndege, na wengine shida yao ndio inakuwaga ya kwenda kusema kwa watu juu watumie pesa kwa M-Pesa. Ushaona hivyo? Yuko tayari kupiga bongo, kutengeneza story juu amletee apate pesa kwa majina ya watu. Ile pesa haitakusaidia, lakini mwambie Yesu, yeye anajua mahitaji yako, hata yenye wewe haujijui anayajua, ya mbele zaidi anayajua. Bwana asifiwe. Yule mwanamke akanyamaza, akasema sitasema. Biblia inasema ya kuwa akaenda, alipofika kwa mtumishi wa Mungu Elisha akaanguka chini, akamwambia, mimi na wewe hatukupatana hivi, nilikuwa niko sawa, ukakuja kutabiri ndani ya nyumba yangu. Sasa yule mtoto uliyetabiria amekufa. Hakuongea kwa watu wengine, alienda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, mtoto wangu hayuko hivi tunavyoongea. Nyumbani wanajua amelala, nyumbani wanajua yuko sawa, na waliponiona waliniona niko sawa, lakini moyo wangu umejawa na machozi. Kuna wakati maishani unaweza kuonekana uko sawa, lakini kuna machozi. Lakini anayeangalia yale machozi ni Mungu wa mbinguni. Kuna mtu akikuangalia anakuambia afadhali wewe. Ushaona watu wako hivi, unapitia, lakini anasema wewe uko sawa, naona tatizo lake ni kubwa kuliko lako. Kwa nini? Kwa sababu lako hulifunui. Mwimbaji mmoja akaimba akasema hivi, kuna watu wana vifua vikubwa lakini wanavifunika, lakini unakutana mwingine anafunua kifua chake, anaonekana yeye, mimi njoo niko na kifua, kumbe kuna watu wana vifua. Shona wale wananyanyua vyuma, lakini ukiona mtu kama Jose amenyanyua chuma siku mbili, tayari anaonyesha kama kifua hichi kimeshakuwa. Juzi napitia bahati mbaya tu kwa hiyo nyumba yao, napita tu kwa mlango, sasa mami nimenona, si mavazi ni enei kabisa, hata kifua changu si unaona vile kiko. Sikusema kitu, nikapita tu. Sema mtoto wangu naye. Kuna watu wana vifua lakini wanavifunika, hautaviona. Lakini unakutana ushakuwa na kakifua tu kama vile kakuku, wewe ndio sasa kutuvalia tu. Ulishaonesha sasa kila mtu na mwendo unabadilika. Kuna vifua hapa nje, lakini vinavaliwaga jacket, vinafunikwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shida yako unayoonyesha watu, watu wana shida kukuliko, lakini wanaifunika. Wewe unaweza lia sana, lakini kuna mtu anaweza kuja akakaa chini akakwambia kaa chini nikuongeleshe, yaani niko na wewe. Unajua kuna watu unaweza kukaa na yeye nadhania anakujua, lakini hajui mapito uliyoyapitia mpaka ufike jinsi ulivyo. Hajui. Lakini juu unachekaka, unafurahi, unajiumbia furaha, unajua kwa Mungu anaweza. Sasa nakuona kama wewe, funika shida yako, funua macho yako kwa Mungu ayaone matatizo yako. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kuwa Elisha akamtuma Gehazi ili aende kumwombea. Biblia inasema ya kuwa mtoto hakuamka. Na hizi vitu zote zinafanyika, baba hajui. Lakini mwanamke mwenye hekima anapiganisha mpaka uzima urudie. Sitalia, ndiyo nasikia kama kuendesha, nasikia tumbo la uzazi linauma, lakini sitalia. Bwana asifiwe. Sitalia.
Ambaye anakomaa, tumezungumzia asubuhi, ni hasara kuwa Mkristo umekomaa lakini unaonekana mtoto. Maisha yako ya kiroho, utamjua Mkristo aliyekomaa wakati shida iko nayo, lakini watu hawajui shida yake. Hapo ndio utajua huyu mtu amekomaa. Kuna mtu mwenye unaweza kumwona anasimamia misumari inaingia ndani, lakini hautasikia sauti na hata kaa akilaumu watu, lakini anajua ni nyakati za mapito katika maisha yangu. Hata nipige kelele, kama Mungu bado hajanitoa hapa, hakuna mtu atanitoa. Kwa hiyo unanyamaza kimya, Mkristo aliyekomaa. Lakini ngoja Mkristo mtoto akipata mafua, nyumba ya 12 wanajua niko na mafua, niko mafua, ni mafua, mwenzako yuko na umwa diabeti. Wewe unapiga kelele juu ya mafua, lakini kuna mtu anaumwa ugonjwa wa sukari. Unajua sukari ni nini? Ugonjwa wa diabeti ni nini? Ile insuline pale chini ya maini kuna kuwaga kitu ambacho cha kile kichungi kinaharibika. Hiyo inakuwaga ni mlango wa kufungulia sukari mishipa ili sukari ingie kwenye mishipa. Sasa sukari inabakia kwenye damu, haingii kwenye mishipa. Ili upate nguvu ya kutembea, lazima sukari ingie kwenye ubongo, ingie kwenye mwili, ingie kila mahali unapataka nguvu. Lakini mtu wa ugonjwa wa sukari, sukari inabakia kwenye damu lakini haingii kwenye mishipa. Sasa kama haingii kwenye mishipa, huyu mtu unaweza kumwambia uende ukachukue kitu pale, hawezi kukiweza juu hana nguvu ya kufika pale. Hana. Lakini unapata huyo mtu anajikaza. Lakini mtu akuta mtu anaumwa tu kichwa hapo, anapiga kelele watu wanajua. Kuna mtu anaumwa pressure, anakunywa dawa kila siku. Pressure. Pressure ni nini? Ni damu ambayo inataka kupita kwenye mishipa, lakini mishipa imefunikwa na mafuta mengi. Kwa hiyo inang'ang'aniza kuingia. Bahati mbaya ule mshipa ukatike, huyu mtu anaenda. Ndio maana unaona mtu wa pressure, ukienda hospitali kitu cha kwanza hata unaumwa ugonjwa gani, lazima wakuweke, wakupime pressure, kwa sababu ugonjwa unaomaliza haraka mtu ni pressure. Lakini wewe umejigonga tu kidonda kinatoka damu, utalia kama mtu, damu, damu. Nyamazaka kimya. Kuna watu wana matatizo lakini wananyamaza kimya. Amen. Biblia inasema kuwa mtumishi wa Mungu Elisha akaenda akaingia katika ile nyumba ambayo alikuwa analala, na kwenye kitanda ambacho alikuwa analala, ambacho yule mama alichukua mtoto akasema namuweka kwenye kile kitanda chenye mtumishi wa Mungu alikuwa analala. Tenda mambo yaliyo mema ambayo yatakutetea baadaye. Bwana asifiwe. Ni kitu gani kitakutetea? Ni mdomo wa kuambia watu utapiga au utafanya nini? Lakini kitanda, alienda kwenye kile kitanda akaweka mtoto. Hiki mtumishi wa Mungu alilalaka hapa, ni pesa yangu, ni kujitoa kwangu. Na baada ya hapa huyu nabii ndo alitabiriaka. Biblia inasema ya kuwa nabii akakuja akalalia mtoto, na alipolalia mtoto jasho ikaingia ndani yake, uzima ukaingia, mtoto akatoa chafya. Na kutangazia siku ya leo, kilichokufa kikatoe chafya katika jina la Yesu Kristo. Kila kinachoonekana kimekufa, kila kinachoonekana kinaenda kaburini, kikatoe chafya katika jina la Yesu Kristo. Yule mwanamke angekimbilia watu, wangeenda kuzika, lakini mwanamke akasema sitaenda kwa watu, sitaenda kwa watu.
Nitamwendea mtumishi wa Mungu aombe kwa Mungu wake ili Mungu akafufue kilichokufa. Kwa hiyo kile unaona kinakufa, Mungu anaenda kukifufua katika jina la Yesu.